Karibu katika channel hii kwa mara nyingine tena. Sasa tunaendelea na swali letu la nne linalosema kwamba taja vipashio vya lugha. Taja vipashio vya lugha. Vipashio vya lugha ndio hivi hapa ambavyo nimeshaviandika. Kipashio cha kwanza ni mofimu, cha pili ni neno, cha tatu ni kirai, cha nne ni kishazi na cha tano ni sentensi. Hivyo baadaye tutakuja tutaangalia ni kwa namna gani au mofimu ni nini, neno ni nini, kirai ni nini, kishazi ni nini na sentensi ni nini. Kwa sasa hivi tuishie kwa kutaja kwamba vipashio ni hivi. Kuja swali la tano. Swali la tano nasema mofimu ni nini? Bado tunasema kwamba mofimu ni dhana dhahania inayositiriwa ndani ya mofu. Kwa maana hiyo mofimu inapatikana ndani ya mofu. Kwa mofu ni umbo na mofimu ni dhana inayopatikana ndani ya hilo umbo. Au twaweza kusema kwamba ni kipashio kidogo kabisa cha lugha chenye uamilifu katika umbo la neno. Ni kipashio kidogo kabisa cha lugha chenye uamilifu katika umbo la neno. Haya, tunakuja ulizo, kwa nini tunasema mofimu ina maana ya kilekisika? Kwa nini mofimu ina maana ya kilekisika? Hii ni kwa sababu kila neno huwa na maana yake. Hii ni kwa sababu kila neno huwa na maana yake. Kwa mfano neno mama, dada, bibi, babu, ua na maneno mengine yanakuwa na maana yake. Pia tuweza kujiuliza ni kwa nini mofu ina maana ya kisarufi? Kwa nini mofimu ina maana ya kisarufi? Kwanza tunasema mofimu ina maana ya kisarufi kwa sababu hii au hii ni kwa sababu kila kiambishi, kila mofu katika neno ina maana. Hii ni kwa sababu kila kiambishi au mofu katika neno ina maana. Mfano tunalima, waweza kunyumbua kupata tu, na, lim na a mwishoni, ambapo kila mofu tuliyoinyumbua ina maana yake. Ambapo tukija sema hii tu ya mwanzoni katika neno tunalima, hii tu ni nafsi ya kwanza wingi, na ni wakati uliopo endelevu. Som ni mzizi wa neno tunasoma. A ni kiambishi tamati maana, ni kiambishi tamati maana. Swali la sita nasema taja aina za mofimu na sifa zake. Taja aina za mofimu na sifa zake. Tuanze kwa kutaja aina kwanza. Aina ya kwanza ya mofimu, kuna mofimu huru sahili au kuna mofimu huru au sahili au mofimu ya kilekisika. Na ya pili kuna mofimu za kisarufi au tegemezi au funge.
Katika swali linalofuata tutaanza na ile swali la sita katika sehemu ya sifa za mofimu. Kwa sasa tuishie hapa. Karibu katika channel hii kwa muda mwingine au kwa siku nyingine, ili uweze kujifunza zaidi. Karibuni.